Mimi kwa sababu ya ile kazi mmenipatia na baraka ya Mungu, hata sikumbuki mara ya mwisho niliona mafuta taa na macho yangu. Kwa hivyo Ruto akifikiria anaumiza Sifuna, mimi siumii. Hey, anaumiza wale watu ambao walimchagua yeye. Na kitu kinatuvunja moyo zaidi ni kwamba wanaongea na kiburi, wanaongea na majivuno, wanaongea na madharau. Kwa sababu inakuwaje ulimi yako inabadilika wakati unaomba kura na wakati umeingia pale unaongelesha wananchi vile unataka? Kitu cha kushangaza ni kwamba wale watu wanaongelesha wananchi na madharau, hakuna mtu alichagua yeye. Moses Kuria hajachaguliwa na mtu yoyote. Huyu jamaa anaitwa David Ndii hajachaguliwa na mtu yoyote. Tunataka wale watu walikuwa wanasema watajenga serikali ya wamama mboga, serikali ya watu wa bodaboda, wenyewe watuambie kwamba walitudanganya. Si namna hiyo? Watumie hiyo hiyo ulimi walitumia kutafuta kura, kwa sababu hao wengine sisi wananchi hatuwajui. Si namna hiyo? Wakuje waelezee wananchi ni kwa nini waliwahadaa. Mimi kile kitu naomba nisiwahi badilika, vile nilikuwa kwa campaign ndio inatakana nibaki nikiwa kwa kazi, niongeleshe wananchi na heshima na niwafanyie kazi ambayo mlituma kufanya.